Habari gani mwana Keo TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Keo TV. Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini ambaye anafahamika kama Jesca Msambatavangu, Jesca Msambatavangu kupitia mtandao wa Twitter siku ya hapo jana alimkejeli sana Humphrey Polepole, lakini moja ya mtu ambaye alijibu katika chapisho la mbunge huyo Iringa mjini Jesca Msambatavangu alikuwa ni Madenge PhD. Madenge PhD alijibu hivi katika sehemu ya comment section kwa mheshimiwa huyo, alisema usijidanganye, na kama unaamini huo ujinga fikiria mara mbili, alafu linganisha Tanzania ya leo na Tanzania ya miaka mingine. Watu sio wajinga, na kama waamini waache wale wengine umu, waache wengine umu uone. Lakini Jesca Msambatavangu akamjibu hivi: walikuwepo wakina Mrema, sidhani kama kuna upinzani mkali uliwahi kama ule. Labda upinzani wa kweli utoke kwa wananchi wenyewe kuona mahali kuna shida na kunahitaji mabadiliko, sio hii ya kujazwa upepo na kutumia fikra za wapinzani njaa ambayo kiuhalisia upinzani wao wana maslahi nao. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Jesca Msambatavangu ambaye ni mbunge aliyemaliza muda wake wa pale jimbo la Iringa mjini na hatimaye ameliwa kichwa. Kiufupi, jina lake limekatwa na wajumbe. Kwa hiyo hatakuwa moja ya watu ambao watapeperusha bendera ya CCM katika jimbo la Iringa mjini. Kama Mwana Keo TV, ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section hapo. Yaani kiufupi, kwa hili chapisho la Jesca Msambatavangu ni kwamba anaubeza ukinzani ambao upo katika chama cha CCM kwa sasa, ambapo Humphrey Polepole na mwenzie Gwajima wanapinga hali ambayo ipo ndani ya Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Kama na Keo TV, ningependa utoe maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, ukiniambia nini mtazamo wako kwa hichi ambacho ameandika mbunge aliyemaliza muda wake katika jimbo la Iringa mjini Jesca Msambatavangu. Tuna wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.